Kamata mpunga, habari ya wewe bwana?
Ah, salama mjomba, za huko?
Salama kabisa, unazungumza na Vodacom makao makuu bwana.
Ah, ehe, niambie.
Hii inaitwa promotion ya Vodacom kamata mpunga. Hongera sana, umejishindia pesa taslimu milioni 1 siku ya leo.
We.
Hongera sana bwana.
Acheni masiara jamani. Hali ilivyo jamani.
Hongera sana bwana.
Eh bwana, nashukuru sana ndugu yangu. Maana mambo yenyewe yalivyokuwa magumu. Hali mbaya. Nashukuru sana ndugu.
Hebu tueleze bwana, baada ya ushindi huu unajisikiaje? Hebu tuambie bwana, unaonekana una furaha.
Eh bwana, mjomba, nimefurahi sana, haki ya Mungu nimefurahi sana kwa sababu sijategemea kabisa. Alafu nilikuwa najua tu labda hizi mambo tunavyoulizwa message hizi kwenye hii iliyotokea promotion hizi za mashindano, nikajua tu labda tunatuma tu message, iko kitu ambacho yani kwa sitarajii chochote.
Mm.
Kwa hiyo yani nilipopata na siamini kabisa.
I see.
Yaani watu wote duniani nimepata mimi. Ah, jamani.
Hongera sana bwana.
Eh bwana mjomba, nashukuru sana jamani, nashukuru sana.
Hongera sana. Hebu tueleze mipango yako itakuwa ni nini baada ya ushindi huu?
Kwa sababu sasa hivi nipo chuo, yani hapa na hivi nilikuwa nataka nifukuzwe hela ada, yani nashukuru kabisa, itabidi tena nilipe tena nitakuwa tajiri.
Una umri wa miaka 21.
Yeah.
Hongera sana, umejishindia pesa taslimu milioni 1.
Milioni 1.
Eh, hongera sana bwana.
Ah, nashukuru. Furaha.
Hebu tuambie unajisikiaje na hali mpaka hapo sasa?
Ah, namba furaha vibaya mno.
Kweli?
Eh.
Hata ucheki bana, unaona tu umekaa kimya tu.
Ah, sasa sijaangalia.
Sawa sawa, hebu tueleze una umri gani?
Eh.
Tueleze una umri gani, unaishi wapi na unajishughulisha na shughuli gani?
Naishi Tunduma, mkulima.
Tunduma, mkulima.
Na nalimia kupanga umri kabisa wa kwangu
Eh.
18.
Kwenye 21.
Ah, sasa kwa nini ulisema 21 alafu sasa hivi umebadilisha?
Eh.
Ilikuwaje umetoka 21 umekuja 18? Hutaki kuzeeka kama ni nini bwana?
Hamna sasa yaani ulivyo umeuliza kwa mshtuko.
Ah.
Ongea na Lenata Katunzi.
Lenata.
Eh.
Lenata Katunzi, hongera sana siku ya leo umejikamatia mpunga kutoka Vodacom shilingi milioni 5.
Kaka, ni kweli au?
Habari za ukweli kabisa hizi bwana.
Ah, asante. Da, nimefurahi.
Kweli?
Eh, siamini, naona kama
Hauonekani, hauonyeshi kama umefurahi bwana.
kweli nimefurahi.
Eh?
Haya, asante.
Ah, bado bwana tujamalizana na wewe bwana.
Eh, niambie. Ah,
Keshia.
Keshia. Ndio maana nimetoka kushika hela kama hizo nilitumwa sehemu, sasa shangaa zinarudi.
Sawa. Zimekurudia mwenyewe. Kiasi hicho hicho.
Eh,
Kiasi hicho hicho.
yaani kilizidi kidogo tu 5,000 sijui ile kama nauli.
Ulizitamani sasa unazo.
Umezitamani sasa Vodacom imekuwezesha na umejikamatia mpunga wako mwenyewe.
Asante Mungu, maana hapa nimefurahi.
Aise,
Mm.
hebu tuambie sasa una malengo gani na hii pesa? Utakuwa na mipango gani sasa?
Ah, hapa inabidi nifanye business.
Mhm.
Unajua mishahara hii haitoshi,
Sawa sawa.
kwa hiyo inabidi tufanye ujasiriamali, tuweze kutoka kwenye mashirika haya hapa tunaingia kwenye ujasiriamali.